There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
He, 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 he. Watu wangu. Hey. Elvis, Elvis, you must take care. Elvis, you must take care. Gaidi, gaidi ni gaidi. Gaidi ni gaidi. Na kile kiapo huyu gaidi alikula, hey, bado iko. Wacha hivi venye anajifanya mashara, ishara, Abdurai, sijui nini. Huyu ni gaidi already. Bado hajageuka. Gaidi ni gaidi bado. Mbona mimi naonea Elvis huruma? Angalia huyu jamaa venye amenyanyuka hivi. Eti unaniona mimi matako yako. Huyu jamaa bado ni gaidi. Mimi for sure kile chenye nimeona hapa, huyu jamaa amekuja kutafuta upelelezi. Huyu jamaa amekuja tu kufanya upelelezi. Mission yake ni kumwokoa Bravo. Mission ya huyu jamaa ni kumwokoa Bravo. That is the mission ambayo huyu jamaa ako nayo. Na sasa hivi mimi nilikuwa nadhani mambo imekaa, at least mambo inaweza ikatulia kidogo. Oh, maskini wa Mungu Elvis. Lakini I believe on one thing. Mimi ninajua yule Mungu ambaye Elvis alimuomba akamwambia mprotect, atamprotect Elvis all through. Lakini Charles atakuja na nia nzuri. Charles for sure atafika hapa na nia nzuri. I see that. Ukiona huyu venye anakaa kuangalia angalia, hata venye anaulizwa umetoka wapi? Hey, nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali sana. Hata asemi ametoka Uganda na mguu. Kiswahili cha bwana kwa nikakimanya wapi na yeye? Anajaribu kuzungumza tu. Hakuna kitu hapo anatuletea. Hakuna kitu. Anaongea ongea tu neno moja moja. Charles alitimua mbio. Alitoroka. Na sasa ameona ile njia mzuri anaweza akapita ni kukucha polepole kutafuta Elvis mpaka aingie kwa Sina Dave. Wacha nikuambie ile dili yenye nimeona hapa. Charles, hata wewe pia Elvis, kuna mahali umekosea. Ungemdanganya kama ufanyi kazi kwa Sina Dave. Na unajua well Charles anajua channel ya Sina Dave na ashaangalia hizo video hapo na anajua already unafanya kazi kwa Sina Dave. Hiyo ni kitu Charles anajua. Ndio manake amekaa akiulizia hilo swali now and then. Hey, anamwambia sijui your former boss, sijui ni boss wako ama ni former boss wako. Na huo ndio mtego ambao alikuwa anataka kuweka Elvis. Angalia Elvis sasa kana afanyi kazi kwa Sina Dave. Maana mimi najua Elvis alipima akaona nikisema ninafanya kazi kwa Sina Dave, anaweza akanichanganya pamoja kama anatafuta Sina Dave. Lakini anajua Elvis bado ni mfanyikazi wa Sina Dave. Na unaona penye amemkalia ngumu. Eti kwani unaniona mimi ni matako yako? Charles. Kilichomroga Charles. Kilichomroga Charles bado hakijamwachilia. Kilichomroga Charles bado hakijamwacha. Bado ile mauchawi ya mavingumu bado inafuatana na Charles. Charles ako in a mission. For sure my people, kabla sijaendelea kuzungumza chenye kimenileta hapa, let's pray for Elvis. Unaona Elvis venye kanakaa na venye kanakaa tuna huruma. Eti hata mimi nimewahi pitia hali kama hii ngumu, na mimi nikataka usaidizi, nikaenda kwa Sina Dave nikamwomba usaidizi na akanisaidia. Hicho tu kikamconvince, akasema no, wacha nimfungulie Charles. Lakini Charles ako na jambo lake ambalo amelificha. Ako na nia mbaya huyu Charles. Charles ako na nia mbaya. That is why mimi ninaombea Elvis, Mungu amsaidie. Manake that is the same way Charles alienda kwa Sina Dave. Hivyo hivyo kujifanya ni mzuri, kujifanya ni mzuri, mwishowe alipoingia kwa Senior Dave, kile chenye alifanyia maid wa Senior Dave ni Mungu anajua. Sasa hivi ndio huyu Kagurundaitia kapiga mguu mpaka kwa Elvis, bado achareta mfanyikazi wa Senior Dave, bado yeye mwenyewe ni msukiwa anatafutwa. Ndio huyu tena amekuja kuyasoa mengine kwa Elvis. Watu wangu, hii mambo inachemukaje hivi? Hii mambo sasa ndio imechemuka, hii mambo ndio imeharibika. Lakini mimi labda uniambie tu hapo, mimi penye ninamuona Charles, Charles hana nia nzuri, Charles ako na nia mbaya. Na ukumbuke kile kiapo ambacho Charles alikula kwa Bravo, kile kiapo ambacho Charles alikikula kwa Bravo, na kwa sababu Charles alikuwa anataka kujipendekeza aonekana yeye ni mzuri kwa Bravo, atang'ang'ana kwa hali yeyote ile, atajaribu kusukuma mbele ili aonekane amekaa tena mstari wa mbele kuja kumuokoa Bravo. And that is the deal. That is the only deal ambayo imemleta Charles hapa. Maana for sure kama Charles alikuja na nia nzuri, alikuwa akuja akiwa ameweka magoti chini akimwambia Elvis, I'm very sorry. Ulikuwa hospitali ICU na mimi ndiye nilifanya uende huko. Hilo hataki kulitamka. Yeye kila akikuja ako njaa tu. Hivyo ndivyo alikuja kwa Senior Dave, akafunguliwa tu kwa huruma zao, akaingia, akajifanya ni mzuri, akapewa chakula, akararua chakula bila aibu yoyote. From there, kumbe anataka kumuua Senior Dave. In the process akawa amemweka Elvis ya ICU. Elvis amemfungulia leo hii tena yuko njaa. Huyu mtu wa njaa tu. Kila siku, kila kunapokucha, yeye ni mtu wa njaa na visanga. Na kufanya mambo yenye hayaeleweki. Ni mrongo. Na mdomo yake ni mdomo tamu. Anazungumza mpaka ukimsikiliza hivi unaweza ukasema, ah, na ni kweli ni kama huyu jamaa amegeuka, amekaa mtu mzuri. Lakini wapi? Ni nyang'au. Ni fisi. Mimi kile ninaona hapa watu wangu, ndio hii mission tuseme imeisha vizuri. Mambo ni mawili hapa, mambo ni mawili. Mimi niliwaambia mambo ya kuokoa watu, mambo ya kusefu watu kutoka kwa hali zingine mbaya kabisa ni Mungu anafanya, sio sisi kama wanadamu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kama Mungu anaweza akabadilisha Bravo, abadilishe Charles, wawe watu wazuri na kweli we confirm wamekuwa wazuri, hiyo ni kazi yake. Lakini to me, Charles, Bravo, hao ni watu wanafaa kuuliwa. Hao ni watu who deserve to die. Maana yale mambo ambayo wameyafanya, kile chenye wameweza kupitishia Senior Dave, kile chenye wamefanyia the society at large, ni mambo makubwa sana, ni mambo mazito, ni mambo yenye hayana mfano. Wamefanya mambo mabaya sana. Again, bado wako hapo wanajichekesha tu, wanajichekesha tu, wanajifanya. Mimi sasa I'm wondering kile chenye atafanyia Elvis next. Manake yeye ni mtu mwenye ako ready for everything, for anything. That is why anatembea na bulletproof. Kila mahali anakoenda yeye ni bulletproof. Anajua tu in case akutane na Senior Dave hawezi kumwacha, ni marisasi. In case akutane na DCI Fred ni marisasi. That's why amejiprotect with the bulletproof at first. So kama ni mtu mwenye amekuja na nia nzuri, mbona akuje mpaka amevalia bulletproof? Mbona bado amekuja na mask? Why? Why? Charles ni adui. Na for sure Elvis, pia wewe chukulia maneno ya Charles serious, yale yenye aliambia Senior Dave. Never ever trust anybody, even your shadow.
Sasa tena wakati huu tena ninaona Elvis naye na roho nzuri na roho kama ya Senior Dave, naye ameenda tena kufungulia gaidi kama hii mlango. Gaidi ameingia sasa. Haya, ametake control na hata toka hapo ndani. Angalia venye ameinuka tayari, hata hajamaliza madakika ameanza kumwambia, kwani wewe unaona mimi matako yako sijui nini. Tayari kile chenye kiko ndani yake kimeanza kuonekana already. Mungu asaidie Elvis, Mungu asaidie Senior Dave. Lakini huyu mimi naona vyema kabisa ni mtu wa kurest, ni pain. Tumalizane na kesi ya Charles, tumalizane na kesi ya Bravo, tuseme the mission is accomplished. Hata kama kuna watu wameshikwa wamefichwa mahali fulani, DCI Freddy akifuatana na Senior Dave waende watafute hao watu, hawawezi wakawakosa, badala ya kuendelea kufuatana na magaidi kama hawa ambao wataleta tena madhara zaidi.